Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela, entertainment presenter from Manara TV. Na siku ya leo we have a very great guest kwenye tasnia ya mziki ambaye amefanya vizuri sana kwa miaka mingi sana. Karibu sana Foby Manara TV.
Nashukuru sana. Asante.
Nashukuru sana umeweza kuja Manara TV.
Yeah.
Je, umejisikiaje kwanza?
I feel so good kwa sababu ndio mahojiano yangu ya kwanza Manara TV.
Yes. Ndio.
Nimekuwa nikiona tu watu wanahojiwa na nini, so this is my first time.
Okay.
Yeah.
Ni msemaji yupi ambao unakuwa unampenda sana kwenye mambo ya mpira, yani ambayo unampendelea zaidi zaidi?
Msemaji wa mambo ya soka.
Ndio. Ndio.
Of course kila mtu anafanya vizuri kwenye timu yake, lakini my favorite atakuwa ALLY Kamwe.
Ndio.
Si kwa sababu anatoka kwenye timu ya Yanga, lakini he is good.
Yes.
Yeah.
Labda unaweza ukaelezea why he is good kama msemaji.
Okay. Nafikiri kuna mapinduzi mengi sana ameyaleta kwenye usemaji.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Ameleta mapinduzi fulani hivi kwa vijana.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Na nafikiri yeye mwenyewe ameshawahi kusema kwamba nimejifunza kwa watu wengi akiwemo Manara mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Maana ndo wao ndo waanzilishi wa usemaji na nini.
Yes, yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu naviona ALLY Kamwe anavifanya vya ajabu sana. Idea, namna ambavyo anaendesha ule usemaji wake kwa wachezaji, ukiangalia kuanza kuwapa wachezaji mechi zile, si unanielewa?
Ndio.
Kuwapa majina ya wachezaji, yani kuwapa mechi kwamba mechi hii ya mtu fulani, au mashabiki tu, yani namna ambavyo unaona wanavyoishabikia Yanga, wanavyopata maneno kutoka kwa nani?
Ndio.
Kwa Ally. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nafikiri amefanya mapinduzi, na ndio maana unakuta sasa hivi mashabiki wengi sana wa soka ambao walikuwa wanajificha sasa hivi wanatoka wazi kwa sababu hawana tena hofu na nini na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya wasemaji bora sana kwenye ulimwengu wa soka kwa sasa hivi, na mimi namtabiria makubwa.
Ndio.
Tunaweza tukamuona kama kawaida, lakini Afrika inaona kitu ambacho yeye anakifanya.
Ndio.
Utashangaa kuna siku anavuka boda zaidi. Sijui kama Yanga watakubali kumwachia, lakini kuna siku atavuka boda zaidi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Vipi kuhusu maoni yako ya mchango wa Haji Manara kwenye soka, especially upande wa Yanga na Simba? Wewe unaonaje?
Mimi nikuambie ukweli,
Ndio.
kuna jopo kubwa sana la watu ambao kuna kipindi mtu alikuwa anajificha, hasemi anashabikia timu gani, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi soka lilikuwepo limepoa, si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini nguvu ya Manara,
Ndio.
Babu Manara alikuwa akiandika kitu au akiongea kitu, si unanielewa?
Ndio.
Yani unakuwa unatamani, si unanielewa? Yani yule ni mtu ambaye anaweza kuconvince kitu na kikakubalika. Ana sauti ya mamlaka, ana mwandiko, ana mkono fulani wa mwandiko mzuri, si unanielewa?
Ndio. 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 Ndio.
Akiandika andiko basi kila mtu yani unaona hii ni nini, si unanielewa? Kuna kipindi nikupe ukweli, Simba ilikuwa inayumba sana, mimi nakumbuka, lakini jamaa alikuwa anaandika vitu watu wanapata hope, si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini alivyokuja Yanga pia, kuna kipindi unakuta timu labda inayumba au kuna kitu fulani, watu tunakimbilia kwenye peji ya nani?
Ya Manara.
Manara, kwenda kuona yeye kaandika nini, si unanielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukienda ukiona pale kitu anachokiandika, basi roho yako inasuhuzika. Yaani hata kama hicho kitu unajua kabisa kwamba da, hichi kitu kitawezekana kweli au itakuwaje, lakini roho inasuhuzika.
Ndio. Ndio.
So ana mchango mkubwa sana, na nafikiri mimi natamani kwa sasa hivi angekabidhiwa mikoba hata kwenye upande wa timu zetu za taifa, na isiwe timu moja tu, yani awe msemaji in general, umenielewa, kwenye timu zetu za taifa, iwe basketball, iwe netball, iwe golf, iwe football, iwe nini, yani akabidhiwe, yani si unanielewa, yani apewe hicho kitengo cha kuzisemea timu za taifa, kwa sababu mdomo wake una sumu kali sana ambayo inaenea kwa haraka kwa watu.
Ndio. Ndio. Yeah, yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Yeah.
K-Foby, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kongwe ambao wamekuwa wakifanya vizuri, lakini pia mashabiki zako wametaka kujua kwa nini labda uliweza kwa kipindi fulani ukapotea, lakini sasa hivi umerudi kivingine, kibingwa zaidi.
Yeah.
Ili kuwaje kuwaje mpaka hiyo situation ikatokea?
Of course mimi bana, hichi kitu sipendagi sana kukiweka wazi kwa sababu ni binafsi.
Ndio, ndio,
Umenielewa? Ni matatizo binafsi ambayo mimi alinikuta na sipendagi kabisa kusema kwa watu.
ndio, ndio,
Na lakini kupitia Manara nitasema leo kwamba mimi nilikaa kimya kwenye game si kwa makusudi.
ndio, ndio,
Aliyesababisha jina la Foby
ndio,
ndo ambaye alikuwa na shida fulani, ambaye nilikuwa mzee wangu.
ndio,
Alinisaidia kwenye kila kitu, hakuwahi kuniacha.
ndio,
Mimi na vipaji vingi sana alikitumikia au alikuwa ananisimamia kwenye kila kipaji changu.
ndio,
Yaani kwa nikimwambia okay, sasa hivi nacheza mpira, ataninunulia viatu, atafanya kila kitu. Kama kuna sehemu inatakiwa nisafiri kufanya trial, atanipa pesa, atafanya kila kitu kwa ajili yangu.
ndio, ndio, ndio,
Umenielewa? Kwa hiyo hata nilivyomwambia kuna wakati kwa sababu kuna wakati nilikuwa nafanya trial za mpira na nini, nikavunjikaga mguu.
ndio.
Umenielewa?
Mm.
Nilivyovunjika mguu nikamwambia mzee wangu kwamba bana, mimi naachana na mpira naingia kwenye muziki.
Mm. Okay.
Hakushangaa sana kwa sababu anajua since I was young mimi nilikuwa naimba na kuimba ni kipaji cha mama yangu.
Mm.
Kwa hiyo ni kipo tu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo akaniambia utaweza? Nikamwambia yes I can.
Mm. Ndio,
Akasema okay. Kwa hiyo inahitajika shilingi ngapi kuingia studio na nini na vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo akanitumia pesa kweli ya mimi kuingia studio na nini, na amenisupport kwenye muziki wangu 100%.
ndio, ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo alivyoumwa yeye alipata stroke.
Mm. Mm. Ndio,
Alivyoumwa mimi nikaona muziki mimi ni kipaji changu, naweza kufanya wakati wowote ule.
ndio, ndio,
Nachotakiwa kufanya ni kusimama na afya ya mzee wangu.
ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana niliacha muziki for 3 years kwa ajili ya kumuuguza mzee, lakini kwa bahati mbaya ndo mwaka jana akawa amefariki.
Mm. Yeah. Okay.
Na ndio maana mwaka juzi alikuwa amefariki, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10. Kwa hiyo ndo maana mwaka jana mimi nikarudi kwenye game.
Ndio, ndio.
Yeah.
Pole sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Okay. Kwa sababu umesema pia ulikuwa una uhusiano mzuri na mpira.
Yes. Yeah. Yeah.
Okay. Uhusiano wako na mpira na mziki unakuwaje kuwaje hapo?
Kuna
Unawezaje ukabalance hivyo vitu viwili, unajua eh?
yeah. Yeah.
Mm.
Unajua sasa hivi mimi mpira I'm just playing for fun.
Mm. Okay.
Umenielewa? Ya mpira nilikuwa nishaacha kabisa.
Yeah. Mm.
Umeona? Mimi sasa hivi naendelea tu na muziki, lakini kuna kipindi, kutokana na swali lako, kuna kipindi mimi nilikuwepo sijui niende kwenye muziki au nicheze mpira, kwa sababu hivyo vitu vyote watu walikuwa wananiambia unaweza kuvifanya kwa ufasaha kabisa.
Mm.
Nilikuwa nikicheza mpira watu wanasema da, we jamani noma, na ilikuwa nikiimba muziki wanasema we jamani noma, na ndio maana wakati nacheza mpira nilifanikiwa kwa kiasi chake, na wakati nimefanya muziki ndo mpaka sasa hivi na mambo yanaenda vizuri.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Niliona moja kati ya post ulikuwa unasema enzi za way back nyuma ulivyokuwa darasani, kuna kipindi mkiwa mnapata mapumziko ulikuwa unawaimbia watu, lakini ulipokuwa unawaimbia walikuwa wanakuchaji, wengine unawachaji 500, lakini walikuwa mademu akija unawachaji shilingi 200 au wengine ni bure kabisa.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukaelezeaje mashabiki zako kuhusu hiyo situation? Kwa sababu actually it's a very good throwback.
Yeah, kweli.
Tuambia your experience za nyuma.
Yeah, kweli. Unajua mimi nilikuwa napenda sana muziki na shule kulikuwa shule ambayo mimi nilisoma Ruhuwiko High School.
Ndio. Mm.
Kulikuwa na talent show kila Jumapili.
Mm.
Kwa mimi kila Jumapili nilikuwa naenda kuonesha vipaji vitatu: mpira wa miguu, kupiga zile ball control, mimi ni ball dancer mzuri sana pia.
Ndio. Mm.
Lakini pia kuimba na kubeduka sarakasi.
Ndio.
Kwa hiyo watu walianza kunitambua pale, na baadaye sasa ikifika wakati wa mapumziko ndo walikuwa bana Foby andazi ili niimbie wimbo fulani, bana Foby 500 niimbie wimbo fulani, Foby si umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naimba nyimbo hizo za watu mbalimbali, so nilikuwa naimba covers za mbele, lakini pia covers za bongo.
Ndio.
Wakati mwingine nilikuwa naimba nyimbo zangu ambazo nilikuwa naziandika, umeona.
Mm. Ndio. Mm.
So Ilikuwa momenti nzuri sana. Kuna wakati wadada walikuwa wanagombana sana dom bila mi kujua, eh?
Eh?
Kesho yake darasani naingia, unashangaa tu watu hawaongei. Fobi fulani na fulani hawaongei, au kuna watu wamegombana huko dom kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Nasema jana ulimwimbia si nani, kwa hiyo mwingine ulimkatalia. Umeona? Kwa hiyo vile vitu vyote nafikiri wale watu ambao nilikuwa nasoma nao sasa hivi wakiwa wananiona wana feel proud sana kwa sababu ni kitu ambacho nimeanza nacho way back.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa hii comeback yako tokeo ume comeback kutokana na ile changamoto ya your late father imekuwaje?
Yeah.
Labda haujapata challenge yoyote ulipokuwa unarudi kwenye mziki, maana si unajua tena kwenye mziki Tanzania bado sana support haipo kivile kama nchi za Kinigeria huko ambapo wanaweza wakasapotiana wakafika mbali zaidi.
Yeah.
Challenges gani umepata ambapo ulirudi kwenye game?
Mimi namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Na ule wakati ambao mimi nimekaa kimya, kuna kitu nilikuwa nakifanya, sawa. Nimekaa kimya sawa, lakini ndio muda ambao mimi niligundua kuwa natakiwa nitengeneze wimbo wa Yanga, natakiwa pia nitengeneze wimbo wa Taifa Stars, natakiwa nifanye vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi, umenielewa, ambavyo ni passion yangu.
Ndio. Ndio.
So ambapo nilikaa kimya, huwezi amini, watu walikuwa wanajua bado nipo tu kwenye game, lakini ni kwa sababu pia ya Mungu, kitu ambacho ameweka ndani yangu.
Okay.
Najua mimi nyimbo zangu hazipitwagi na wakati.
Yes. Yes.
Kisikiliza tangu wimbo wangu wa kwanza Star, Kitanda, Niokoe, Magoma yo, yani hayapitwagi na wakati.
Yeah. Yeah.
So nakuwa tu hapo yani na jina langu. Kwa hiyo lakini pia hapa katikati hizi nyimbo za soka soka wakati nipo kimya zilinisaidia kusustain jina langu, yani kubaki pale kwamba Foby yupo tu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hata nilivyorudi na muziki wangu ambao watu wamenijulia, haijawa kazi sana. Mwenyewe unaona namna ambavyo nimefanya collab na J Mo, Tuliachanaje ndio wimbo wa kwanza ulinifanya nirudi kwenye game, na sasa hivi Mialma, unaona namna ambavyo inakimbiza. Kwa hiyo Mungu mwenyewe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kutokana na huo wimbo wa Mi Alma, ni wimbo ambao ulisema umerudisha hisia za mapenzi.
Yeah. Yeah.
Kutokana na kwamba zamani mapenzi ndo yalikuwa yapo sana, lakini sasa hivi watu wamebase sana kwenye pesa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mi Alma ni moja kati ya nyimbo ambazo zinahamasisha mapenzi ya kweli. Unaweza kuelezeaje wimbo wako wa Mi Alma?
Of course ni kweli, yani zamani ilikuwa mapenzi hisia, siku hizi mapenzi pesa, si unanielewa? Zamani tulikuwa tunapendana kwa hisia, yani unahisi kabisa upendo, lakini siku hizi sijui kwa nini watu hawahisi upendo, unanielewa? Watu wanahisi pesa siku hizi. Yani ukiwa na pesa ndo ni rahisi zaidi kupata kitu chochote unachokihitaji kwa mwanamke.
Ndio, ndio.
Lakini ukiwa na hisia peke yake, yani siku hizi neno lile nakupenda halina uzito tena, si unanielewa?
Ndio.
Yani halina uzito. Ukimwambia mtu nakupenda au nataka nikuoe au nataka nini, yani maneno hayana uzito tena, hisia zimepotea.
Ndio.
Lakini mimi nimeona kwenye Mialma somehow kuna vitu vinaelezea wimbo una hisia, kuna watu unaona kabisa wanatumiana nyimbo.
Yeah.
Kwa nini niliongea vile? Kwa sababu kuna mtu aliniambia, nimemtumia mtu huu wimbo, yani kakumbuka vitu vingi, lakini yani ni kama kanielewa hivi, umenielewa? Kwa hiyo yes.
Kuna jinsi ambavyo imeleta effect.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunipa utunzi mzuri.
Ndio.
Yeah, na hisia zitarudi wakisikiliza Mialma.
Zitarudi tu.
Yeah.
Je, wewe ndio huo unakuwa unaandika na kutunga nyimbo zako?
Kiukweli mimi sijawahi kuandika wimbo wowote, sina uwezo wowote, yani kichwani kwangu ni kopo tu. Sina kitu chochote ambacho nawaza, ambacho naweza kuandika. Yani mimi si mwandishi mzuri kabisa. Yani siandiki nyimbo zangu.
Aha.
Sijawahi kuandika hata wimbo wangu mmoja.
So inakuwaje kuwaje hapo?
Yeah.
Maana most of your songs kama umesema they are really doing great.
Yeah, kweli.
Especially the young anthem songs, Yanga anthem, Taifa Stars and all other, yeah.
Yeah. Taifa Stars, yeah.
Nani labda anakuwa anakusaidia labda au nani yuko nyuma yako anayekupush mpaka unatoa bonge za hit and all that?
Okay, mimi okay. Yeah, mwandishi wangu mkuu ni Mwenyezi Mungu.
Wow, jamani.
Yeah, yeye ndo ananiandikia nyimbo zote, to be honest, yeah.
Hey.
Kwa sababu Mimi nikiwa na, kwa mfano, nikiwa naandika wimbo bila kumshirikisha, siumalizi na wala sipati vitu vizuri.
Yeah.
Lakini nikikumbuka tu kwamba okay, sijasali, nikisali, melody zinazokuja, maandishi yanayokuja, styles ni hatari kabisa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwandishi wangu mkuu ni Mwenyezi Mungu. Mimi nakuwa mwandishi tu kwenye pen na karatasi au voice note kwenye simu, nikipata melody na record na nini.
Yeah, okay.
So ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wewe unafikiri kutengeneza manyimbo makubwa kama yale, Yanga Anthem au Taifa Stars Anthem, Niokoe, Kitanda, Uno, Bora nini, sio akili ya kibinadamu ya kawaida, kwa sababu ni nyimbo unique na zinaishi milele.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Niliona okay, siku za sikukuu nyuma huko ulipata ajali.
Yeah.
Yeah, na ilikuwa ajali ambayo sio nzuri, videos zilisambaa.
Yeah. Yeah.
Na watu wakawa wanasema kwamba eti hiyo ajali ni kiki. Lakini clearly inaonekana kabisa hii ni ajali kweli Foby amepata.
Yeah. Yeah.
Yeah, how can you say about that?
Kuna kitu natamani watu wajifunze sana kwenye mambo ya ajali au kwenye tasnia yetu, si unanielewa?
Yeah.
Yaani kuna kitu wasanii natakiwa tujifunze, na ni mimi nimejifunza kupitia ile ajali, kwa sababu haikuwa kawaida. Imagine niko hospitali, nimelala kitandani, bado navuja damu, labda nashindwa kugeuka vizuri, shingo inaumiza, mgongo nini, alafu wa pembeni yako anapokea simu, bana Foby, kuna mtu anapiga. Okay, pokea, weka loud. Mtu anaanza kuuliza, Foby, hiyo ni ajali kweli au kiki?
Ah, jamani.
Sio, unanielewa? Yaani uko kwenye maumivu makali mazito, alafu mtu anauliza hiyo ni ajali kweli au kiki? Kwa hiyo nimejifunza kitu kwamba wasanii natakiwa tuwe na kiasi. There's a lot of things ambazo tunaweza kuwadanganya watu na tukapata tension, lakini si kwenye mambo ya vifo au ajali au sijui vitu gani, unanielewa?
Ndio.
Tuepuke kutengeneza vitu ambavyo baadaye vinakuja kutu risk sisi wenyewe.
Kutugharimu, yeah.
Na kuna siku ina maana kuna msanii au celebrity yeyote anaweza akapoteza maisha, watu wakihisi kwamba ni kiki au kuna kitu anatengeneza, kumbe mtu anahitaji kweli msaada, si unanielewa? Kwa hiyo sisi inatakiwa tuangalie namna ya kuibadilisha jamii, sababu jamii tayari ina hiyo mentality kwamba wasanii ni wanatengeneza kiki.
Ndio.
Mimi nimejionea kwenye ajali yangu, nimepata ajali kweli, lakini watu walikuwa wanafikiri ni kiki, unanielewa? Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya wasanii ya kubadilisha hiyo mentality kwa jamii na kuweka kwenye hali ya usawa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ila nadhani nikikumbuka way back, ni Meja Kunta ambaye alishawahi kufanyaga kiki fulani hivi kwamba amefariki. Na kuna wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya hizi kiki za kupoteza maisha, kupata ajali. Ndio maana unakuta sasa labda wasanii wengine au watu wengine sasa wanakuwa wanachukulia kwamba wasanii hawa bana mambo ni ya kiki tu haya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona eh?
Yeah. Kweli.
Kwa labda je, kuna wasanii au kuna watu maarufu, unajua because you are also an artist, au watu kwenye mpira walikutafuta wakakupa pole au ndo iliishia hivyo hivyo kwamba wanaamini ni kiki?
Mtekeo tu Yeah. Watu wengi sana waliamini kuwa ni kiki. Some artists walinipigia baada ya posti yangu ya pili na wachezaji. Wa kwanza alikuwa Mzize. Mzize alinipigia sana simu. Yeah, Mzize alikuwa ananiulizia sana hali yangu. Mwanangu unaendeleaje, vipi? Bana niko fresh bana, Mungu anasaidia, naendelea vizuri. Umeelewa? Lakini watu walio wengi walibaki kwenye hiyo dhana ya kufikiri kuwa ni kiki, kumbe mwenzao mimi nilikuwa nateseka. Yaani hata hapa nimefika, lakini kuna maumivu bado nayasikia, lakini naendelea kupata matibabu. Kuna maumivu ya pingili za mgongo na nini, kifua, lakini kiukweli naendelea vizuri.
Okay. Pole sana.
Glory to God, Mungu mwema sana.
Okay.
Yeah. Ajali ilikuwa mbaya sana.
Okay. Je, umejifunza nini kutokana na hii situation yote na Mungu amedhihirika vipi katika maisha yako?
Yeah. Kitu ambacho nimejifunza, mi ni mtu nasali sana, lakini kila wakati natakiwa kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu bila kujali.
Ndio.
Yaani ukiwa unataka kutoka nyumbani au wakati wowote, kwa sababu we don't even know the coming second kinatokea nini, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kila wakati natakiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu au kujikabidhisha kwake kwamba Mwenyezi Mungu, Mimi ni wako na nakuomba unilinde, na kuomba unisamehe. Kila wakati natakiwa tuwe tunaomba misamaha tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia quarrels na watu si nzuri sana, umenielewa?
Mm. Mhm. Yeah, ndio.
Kwa sababu kama una quarrels na mtu alafu tena unakuja inatokea unapata ajali unafariki, alafu umegombana na watu, hiyo ndio itakuwa the starting point.
Mm.
Japo sijawahi kwenda mbinguni, lakini itakuwa ndio starting point ya watu kuanza kukujaji huko mbinguni.
Mm.
Unampenda Mungu kweli? Mbona kule umeacha ugomvi wewe na mtu fulani, si unanielewa? Mbona una ugomvi na huyu, mbona umefanya hivi? So nimejifunza vingi sana, natakiwa kuwa karibu sana na Mungu.
Mm.
Wapo wengi ambao kama sisi siku ile tulisali kifamilia, kabla ya kuanza safari tulisali, naomba Mungu tusaidie tuweze kufika salama na nini na vitu kama hivyo, lakini tulipata ajali, hatujafariki, umenielewa?
Yeah. Mm.
Hatujafariki. Hatujavunjika, hatujafanya nini. Lakini wapo watu wengine ambao wanasali sana, si ndio?
Mm.
Wanasali sana, wanajikabidhisha kwa Mungu, lakini pia wanaenda kupata ajali na wanafariki. Kwa hiyo ninachojifunza ni kwamba kila wakati tunatakiwa tujikabidhishe kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Yes.
Okay.
Yeah.